Kama mnavyofahamu, timu yetu hii muhimu iko nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa kuwania kushiriki katika fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON, African Cup of Nations. Kwa hiyo timu yetu tayari imeshaondoka, iko pale Misri. Hii ni timu yetu ya taifa na inakwenda kucheza dhidi ya Uganda, tunaita The Cranes, Uganda Cranes. Mchezo wa awali utachezwa tarehe 24 Machi katika mji wa Alexandria, na mchezo wa marudiano kama kawaida lazima waje wachezee nyumbani katika uwanja wetu huu maarufu sana wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawajibika kwanza kulitambua hilo kwamba Taifa Stars sasa inakwenda kucheza huko. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwa mashabiki wa timu yetu hii ya taifa, tujitokeze kuishangilia timu hii. Lakini kama utamaduni wetu ulivyo, wakati mwingine tuna kawaida ya kuisindikiza hii timu. Tunao Watanzania wengi waliopo pale Misri, tunaomba wajitokeze diaspora kushangilia timu yetu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi ambaye yuko pale na yeye tayari ameshaipokea hiyo timu kule Misri na wapo tayari katika mazoezi. Kutokana na umuhimu wa mashindano haya ambayo yanakwenda kufanyika tarehe 24 na 28, serikali inaahidi kutoa pesa zisizopungua shilingi milioni 500 endapo timu yetu itafuzu kushiriki fainali za AFCON. Kwa hiyo donge nono milioni 500, milioni 500 ziko hapo zinasubiri kuhusu utaratibu. Endapo timu yetu ya Taifa Stars itafuzu kuingia fainali za AFCON. Kwa hiyo mwaka huu AFCON ni yetu. Watanzania tujipange, donge nono milioni 500. Kwa hiyo hiyo ndio serikali ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwenye magoli ya Simba na Yanga mambo kama kawa. Wanasema mama hana mbambamba. Hapa tunafanya ukweli, tunafanya ukweli. Kwa hiyo hapa ni milioni 500 tukifuzu kuingia kwenye fainali za AFCON.